Umoja wa Vijana wa Chama cha Wananchi CUF umesitisha maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika leo baada ya mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kuwasihi vijana hao kusitisha maandamano hayo yaliyozuiwa na jeshi la polisi. Hamisi Suleiman anaarifu.
Mapema Profesa Lipumba leo amezungumza na waandishi wa habari na kuwataka UVCAF kusitisha maandamano hayo ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea.
Vijana nimewaeleza, viongozi wao nimewaeleza, na wawaeleze viongozi katika kata na katika mitaa na katika matawi, maandamano ambayo yalipangwa yafanyike leo yasifanyike kwa sababu pana amri ya polisi kuyazuia, na tunajua utendaji wetu wa jeshi la polisi, wakiandamana wanaweza wakapigwa risasi, wanaweza wakaumizwa, watakamatwa, watawekwa ndani.
Tunakubaliana naye mwenyekiti wetu, maandamano hatutafanya, na tuliongea naye tangia jana, tukakubaliana naye tangia jana jioni mpaka leo asubuhi. Amekuja mapema sana hapa saa 12 kuja kutusii kwamba vijana acheni kufanya maandamano, kumekuwa na dalili ya kutumika nguvu kubwa ya jeshi la polisi. Tunakubaliana naye mwenyekiti wetu kwa 100%.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam CP Suleiman Kova amesema jeshi hilo lilikuwa limekuwa katika doria kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo ya Buguruni hadi Wizara ya Mambo ya Ndani kwa lengo la kuhakikisha agizo lake linazingatiwa.
Mheshimiwa Lipumba alinipigia simu na yeye akiniambia kwamba amewaita hao vijana wa CUF na akawaambia kwamba sasa ni bora watii maagizo ya jeshi la polisi kulingana na barua ambayo iliwakataza kwamba wasifanye maandamano. Kwa hiyo alishakubaliana nao pia. Yaani licha ya jitihada hizo zote za kipolisi za kuhakikisha kwamba maandamano hayapo, lakini na yeye pia aliongeza jitihada kama mwenyekiti, aliwajibika.
Mwenyekiti wa vijana wa CUF Taifa Hamidu Bobali jana alitangaza kusudio la vijana wa UVCAF kuandamana kwa amani kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani na Tume ya Uchaguzi kufikisha malalamiko kadhaa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.